Wapendwa, karibuni sana siku ya leo. Natamani niweze kuzungumza na nyie juu ya eneo la watoto na maadili ya familia. Karibuni sana, unaweza ukasubscribe channel yetu na ukatufollow upande wa Facebook. Naitwa Petro Mazwile au Mwalimu Petro. Wapendwa, ujue watoto wa siku hizi wanayajua mapenzi kuliko wazazi wao. Watoto wa siku hizi wanayajua mahaba kuliko wazazi wao. Watoto wa siku hizi wanaijua ngono kuliko wazazi wao. Watoto wa siku hizi wanajua uchi wa mwanadamu kuliko unavyofikiria. Mzazi unaweza ukawa una mtoto, unamchukulia ni mtoto, kumbe ni mtu mzima mwenzako na wewe haujui. Na ndio maana badilisha system ya malezi kwenye nyumba yako. Usimlee mtoto wako kama wazazi wa 2000 walivyolea watoto wao wa miaka ya 2000, kama walivyolea watoto wao wa miaka ya 90 na miaka ya 80 na. Kumbuka hii ni 2020 na ni zama nyingine, ni nyakati nyingine ambazo teknolojia imekuwa. Kumbuka mwaka 90 hapakuwa na AI, hapakuwa na Google Gemini, hapakuwa na ChatGPT. Lakini miaka hii ya 2020 na kuna AI, kuna ChatGPT na kuna mambo mengine ya teknolojia ambayo yanaweza yakakusaidia kulea bila wewe kujua. Watoto wa siku hizi wanajifunza masuala ya zinaa mapema, hasa wengi wanapokuwa kwenye umri wa kupevuka. Na kama unavyojua watoto wengi wanapevuka mapema siku hizi, kana miaka 9 kanaingia periodi, kana miaka 11 kameshaanza kuunguruma, kamebalee tayari. Kwa hiyo akisha balee tu tayari mwili unaanza kuwaka tamaa. Na mwili ukianza kuwaka tamaa, kama baba hujapata muda wa kumkalisha mtoto wako kuongea naye kiwanaume, dunia ina wanaume wengine watamkalisha kumuongelesha uchafu ulioko duniani. Kama mama usipokaa na mtoto wako wa kike kuongea naye maongezi ya kisichana, huko duniani huko kuna wanakina mama watakusaidia kukaa naye kumuongelesha usichana ukoje. Na unajua mtu akishaingiziwa tu matango poli, akiingiziwa tu mataptapu, elimu potofu juu ya masuala fulani ya maisha, tayari anaamini elimu ya kwanza kuliko elimu ya pili ambayo we baba utakuja kumpa. Mtoto ameshafundishwa na marafiki zake kuzini kukoje, raha ya kuzini ikoje, na akaanza kujaribu jaribu. We baba unapokuja kumkalisha kumwambia, unajua ukizini, unajua sijui hivi, unajua sijui hivi, kimoyomoyo anakuwa anakucheka, afu usoni anaakti malaika. Na watoto wa siku hizi ni wataalamu kweli kweli, wanajua kupretend, wanajua kuigiza malaika kwenye sura zao. Unakaongelesha, unakaeleza mambo ya dunia, unakuta amenyong'onyea usoni huyo mtoto, anaonyesha kutii. Unasema kweli mtoto wangu ana adabu, kweli mtoto wangu ana maadili. Na hata kama ulikuwa unasikia kuna watu wameshaanza kukuripotishia tabia zake mbaya, unasema anasingiziwa mwanangu, cheki sura yake ilivyo nzuri, cheki alivyo mpole. Nisikilize, usiamini mtoto wako kwa ajili ya upole wa sura yake. Mimi nikusaidie tu kitu mzazi, huyo mtoto unayezani hajui kitu, anajua kuliko wewe. Huyo mtoto unayefikiri ni mjinga ni mwelevu kuliko wewe, ni mtu mzima mwenzako. Mkalishe mapema, mueleze kwa uwazi. Na unajua kuna baadhi ya wazazi mmeshakosea tayari, watoto wenu wameshaharibika na wameshafika mbali kwenye mabadiliko ya kitabia. Nisikilize, bado ni wa kwako, usimkatie tamaa, endelea kumwombea. Ujue hamna kitu kinauma kama we ni mama au we ni baba alafu una mtoto wa kike na unajua kabisa mtoto wangu wa kike huwa wanaume wanalalaga naye. Inauma, usiombe ikukute. Au we ni baba, we ni mama, una mtoto wa kiume, unajua kabisa mtoto wangu wa kiume kuna wanawake huwa analala nao. Inauma. Na siku hizi imeibuka kitu cha ajabu sana. Watoto wa kiume wanalala na wanawake watu wazima kama mama zao. Watoto wa kike wanalala na wanaume watu wazima kama baba zao. Na mzazi unajikuta hicho kitu unakijua na umeshindwa namna ya kumsaidia mtoto wako. Mzazi, usivunjike moyo. Mungu bado yupo. Mungu hajazeeka.
Mungu hajalala, Mungu bado yupo. Cha msingi tu usitumie hasira. Ukitumia hasira kwa mtoto ambaye tayari uliteleza kwenye malezi, unamuharibu zaidi. We jenga urafiki naye, jenga ukaribu naye, afu anza kumsaidia kutoka hapo polepole. Unaweza ukatafuta namna ya kumuunganisha na watumishi wa Mungu ambao wanaweza wakakusaidia pamoja na yeye kumsaidia kiroho, huku ukiendelea kumuombea, huku ukiendelea kumuombea. Mungu anayaweza yote. Na unajua Biblia iko wazi, kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 7. Mathayo 7 mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa. Napenda tu hilo neno peke yake. Ombeni nanyi mtapewa. Afu napenda pale anaposema ni yupi atakayeomba mkate atapewa jiwe, samaki atapewa nyoka? Hakuna. Kwa hiyo utakapomwombea Mungu atamsaidia, atatoka kwenye hiyo tabia. Mzazi, usikate tamaa, ombea mtoto wako. Na kwa wale watoto ambao bado hawajaharibika, hujachelewa. Wakati ni sasa wa kuwarudisha kwenye mstari wa kimaadili. Wakati ni leo, mzazi, wakati ni leo. Kama unahitaji ushauri zaidi, wasiliana nasi kwa namba zetu za simu unazoziona hapo. WhatsApp pia zinapatikana. Tutasaidiana kwa uwezo wa Mungu namna ya kuvuka. Mungu akubariki sana. Karibu uweze kufollow channel yetu hii upande wa Facebook, unaweza ukatufollow kwa jina la Petro Mazwile, lakini pia upande ule wa Instagram, TikTok tunapatikana kwa jina la Jerusalem Family TV dot Mwalimu Petro Mazwile, unaweza ukafollow kule, lakini pia na YouTube, karibu uweze kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe. Tuombe. Nataka niweze kuomba kwa ajili ya watoto ambao wameharibika kitabia. E Mungu uliye hai, tazama Baba, kuna watoto wako mahali hapa e Bwana, na kuna wazazi wako hapa e Bwana ambao watoto wao wameharibika kitabia, wana tabia ya kuzini, wana tabia ya mambo ya ngono na zinaa ambayo tayari wameshakuwa addicted. Wengine paka wameshabeba mimba kadhaa, wengine ni watoto wadogo lakini tayari wameshatoa mimba kadhaa, wengine wameshawapa mimba wanawake kadhaa na kuwatolea. Rapo shama koriasaka. E Yesu, naomba ushushe neema kwenye familia zinazonitazama, kwenye familia zinazonisikiliza. E Yesu, achilia neema ya uponyaji, achilia neema ya uponyaji kwenye hizo familia. Naomba Bwana uweze kuwasaidia kuvuka kwenye eneo hili e Bwana, wasaidie watoto wote e Bwana, mapepo ya shetani yaliyowakamata na kuwatumikisha kwenye ngono, kwa jina la Yesu na amuru, toka shetani, achia hao watoto, achia hao watoto kwa jina la Yesu Kristo, toka pepo mchafu, achia hichi kizazi cha Bwana. Oh Mungu, naomba ufungue hawa kondoo wako wapate kuwekwa huru kwa neno lako la uzima, wapate kuwekwa huru kwa neno lako la uzima, na kutamkia kufunguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile kiu inayokutumikisha kwenye zinaa na huku bado wewe ni mtoto mdogo, kwa jina la Yesu toka pepo wa zinaa. E Bwana, ninawaombea hata wazazi hawa e Bwana ambao wamejeruhiwa kwa ajili ya tabia hizo za watoto wao. E Mungu, wape mioyo yao kupona, wape mioyo yao kupona, maana we Bwana umponyaji wa yote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nashusha moto wa Mungu wenye nguvu na hekima ya malezi ishuke kwenye familia zilizoko hapa, ili wazazi wawe mabalozi wa kutunza watoto wao wasiwe na uharibifu wa kitabia, katika jina la Yesu Kristo lipitayo majina yote. Tunaamini ye Bwana, neema yako imefika kwenye hizi familia na nyumba zao zimefunguka katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Mungu awabariki sana wapendwa, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen.